Wastainu bisabri wassalati, takeni msaada, isti'ana hiyo, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu. Yaani sisi tunatakiwa tumtake msaada Mwenyezi Mungu kwa kutumia vitu vingapi? Viwili. Bisabri, kwa kusubiri, wassalati, na kwa kuswali. Kumbe subira na swala ni ufumbuzi, ufumbuzi wa matatizo ya watu. Unatakiwa umuombe msaada Mwenyezi Mungu kwa kutumia njia mbili. Hizo ni njia za kumtakia msaada Mungu. Kumbe njia ziko nyingi. Sasa wewe unatakiwa upite njia hizi mbili, bisabri, kwa subira, waswalati, na kwa kuswali. Na ndio maana Mtume hata akipata tatizo dogo, kuomba kwake ilikuwa anaswali rakaa mbili, rakaa mbili anaswali. Kwa sababu unajua mahala palipokuwa karibu na Mwenyezi Mungu ni mahali pa sijida. Wewe ukiwa sijida unakuwa uko karibu sana na Mwenyezi Mungu. Ukimwambia kitu anakusikia. Ukimbembeleza kitu anakuelewa. Wale wa Makonde waongo wale. Maana wa Makonde wakati chitwadi apembejeka, yani maana yake Mungu abembelezeke. Si kweli. Mungu anabembelezeka. Wa Makonde wameongopa wale. Wale wa Msumbiji ndio wanamuita Mungu Chitwadi. Hata Sayyiduna Israeli wanamuita Chitwadi vile vile. Sasa Israeli Mungu jina lenyewe moja hilo hilo. Hawa wa Mtwara na Lindi Mungu anamuita Nungu. Nungu akapembejeka. Yani maana yake Mungu abembelezeki. Wa Makonde hapo wamesema uongo. Mungu anabembelezeka. Wote wambembeleza kitu ambacho hakiwezekani, itawezekana? Haiwezekani. Unambembeleza Mungu asiue watu, itakuwaje? Lazima watu wafe. Au utambembeleza Mungu watu wasizaliwe, itawezekana? Lazima watu wazaliwe na lazima wafe. Unambembeleza akusamee. Unambembeleza Mwenyezi Mungu kwa kumtaka msamaha. Unasimama usiku unamwita Mwenyezi Mungu kwa majina yake matukufu, kisha unamuomba msaada, kisha unamtaka msamaha. Mungu anakusikia. Lakini sasa watu baada ya kumwita Mungu wanakwenda kulalamika kwa watu. Yaani mzee, sikiliza nikwambie, yaani huu mwezi wa tatu mimi sina kazi. Afu mama watoto wangu mgonjwa, mjamzito, na watoto wangu yani wamesimamishwa shule huu mwezi wa 4 huu. Yaani mimi sina kitu kabisa. Yaani sijui nitizamie kama ni kudura ya Mungu au jicho la mtu, niangalizie. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hata akitizama ataona nini huyo? Hajui chochote huyo. Allah ndo kila kitu. Huyo hana uwezo wote. Yeye mwenyewe anamuomba Mungu, alafu atakusaidia nini? Tunatakiwa tumuombe Mungu. Idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Ukitaka kuomba muombe Mwenyezi Mungu. Ukitaka msaada taka msaada kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa mtu, wala sio kwa jini, wala sio kwa malaika. Kwa hiyo tumepewa njia mbili hizi. Allah anatuambia wastainu bisabri wassalati, takeni msaada kwa kutumia subira na kwa kutumia kuswali. Hizi ni njia za kuombea msaada.
Wa innaha ay sala, na hakika ya hiyo swala hiyo la kabiratun, ni jambo kubwa zito utekelezaji wake. Illa ala alkhashiin, isipokuwa kwa wanyenyekevu. Wanyenyekevu ndo wale watu wacha Mungu. Mtu mcha Mungu kuswali anaona kama kitu simple, lakini mtu kama hana chembe chembe ya ucha Mungu moyoni anaona kuswali kama kubeba jiwe la kilo 500. Ngumu inakuwa, hasa hizi swala mbili hizi za alfajiri na Isha. Maana Mtume anasema lau ya'lamuna ma fihima la atauhuma walau habwa, wanafiki wangalijua fadhila zilizomo katika swala mbili hizi, swalatul isha na swalatul fajri, wangaliziendea hata kwa kusota kwa magoti. Ndani yake kuna fadhila nyingi kubwa. Na ukimwona mtu inamshinda alfajiri na Aisha, hiyo dalili mbaya, hiyo dalili ya unafiki hiyo. Hata ukikasirika si atuogopi wala. Salatul fajri na salatul isha, hizi ndo swala mbili ambazo zinawashinda wanafiki. Wa innaha lakabiratun, hakika ya hii subira, hii swala tano, hii swala hii, si tumeambiwa tuombe kwa kutumia subira na swala? Basi wa innaha, na hakika ya hii swala hii, lakabiratun, jambo zito gumu utekelezaji wake, illa ala alkhashiin, isipokuwa kwa wanyenyekevu. Mnyenyekevu kwake ni kitu rahisi tu kuswali, lakini kwa mtu wa kawaida tu ambaye hana takwa, ngumu kweli kuswali. Anaona sijui kama kaambiwa afanye kazi gani sijui isiyowezekana. Alkhashiina ndio wanyenyekevu, wakatajwa, wametajwa hapo wanyenyekevu sifa zao, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbahum, mulaqu rabbihim. Alladhina, wanyenyekevu ni wale ambao yadhunnuna, wanayaqini. Dhanna hapo imetumika tu, hilo neno dhanna hapo limetumika tu, limeazimwa hapo. Dhanna ya hapo ni tahqiqi, ni uhakika. Alladhina yadhunnuna, wale watu wenye uhakika, annahum mulaqu rabbihim, kwamba watakutana na Mola wao wakati wowote kuanzia sasa. Wewe ukiwa na fikra kama hizo, basi wewe ni mnyenyekevu, mcha Mungu. Lazima uwe na fikra kwamba kama si sasa hivi, baadaye tutarudi kwa Mungu. Karudi kwa Mungu, baba wa taifa bwana, itakuwa wewe bwana mjumbe wa nyumba kumi kumi. Kwa hiyo ukitaka kujua mtu mnyenyekevu, mtu mcha Mungu, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, ni wale wenye kutarajia kuwa watakutana na Mola wao kama sasa hivi baadaye. Dhanna ya hapo ni tahqiqi hiyo, Sheikh, hilo limeazimwa tu hilo neno. Alladhina yadhunnuna ni wale wanaodhania annahum mulaqu rabbihim, kwamba watakutana na Mola wao. Sio kudhania hapo, wale wenye kuyakinisha kwamba wao wataonana na Mola wao kama si sasa hivi baadaye. Hao ndio wanyenyekevu. Sasa mtu anasahau kufa. Kama nilivyokuambia Waislamu mwanzo, akili zina gredi. Kuna watu wengine anasahau kufa kabisa. Wewe unasahau kufa, wewe umetimia akili kweli? Na Mwenyezi Mungu anatangaza asema, ya ibn Adam la tansa almauta, Fa innal mauta la yansaka. Binadamu usisahau kifo, kwani kifo hakikusahau wewe. Wewe jifanye kama unakipotezea tu, wallahi iko siku utakiona kisha kuzukia tu, kinakuja tu, kinapewa amri yule tayari, basi kinazuka. Wewe unaweza kukipotezea kifo? Hatari sana. Kifo ni kurudi nyumbani. Sasa wasiwasi wako nini? Basi ukiona mtu anaogopa sana kufa, anayo aliyoyafanya huyo, mizigo ya madhambi. Tena mtu mwingine mdogo tu kwa umri, ana miaka 25, ana madhambi afadhali mtu mwenye miaka 50. Kama ingekuwa ile midhambi inaonekana tungekimbiana huko. Wengine wamebeba mizigo ya madhambi. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu atuondoshee mizigo yetu, atusamehe madhambi yetu, atustiri na aibu zetu. Madhambi Sheikh. Unaona, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wanyenyekevu ambao ni wacha Mungu ni wale ambao wana hakika kwamba wao watakutana na Mola wao, wa annahum ilaihi rajiuna, na kwamba wao kwake ni wenye kurejea. Maana ukifa unarudi kwa Mungu, utaenda kuhojiwa huko.